بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. يقول جل وعلا في محكم كتاب تنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, ikhwata fillah, tumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, tumtakia rahma kipenzi chetu mwalimu wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata fillah, khutba ya leo najaribu kufungamanisha na Ramadhani inakuja. Allahumma ballighna Ramadhan. Tumuomba Allahu azza wa jalla atufikishe mwezi wa Ramadhan kwa salama. Ndugu zangu, ni miongoni mwa tabia katika hadithi ambayo kwamba nitaizungumzia, tabia tatu mbaya ambazo kwamba zitawaingiza Waislamu wengi motoni, na mmoja wetu anapokufa na miongoni mwa hizi sifa atakuwa ni miongoni mwa ahlun nar, waliyadhu billah. Ikhwata fillah, wengi wetu kwa njia moja, kwa kujua ama kutojua, tunasifika na baadhi ya hizi sifa. Kwa hivyo inshallah khutba ya leo ni tujaribu kila mmoja wetu ajiangalie, kama ana sifa miongoni mwa hizi sifa ajiondoe, kama ana sifa miongoni amrudie Allahu azza wa jalla kwa tauba ya kisawasawa. Ndugu zangu Islam, ndugu zangu, tuende straight kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ndiyo imejengea hizi sifa zote. Hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man faraka ruhu aljasada, mwenye kufa. Hapa ni maneno ya kinaya, mwenye mwili na roho zimetawanyika. Hapa ni unapoondoka ulimwenguni, which is compulsory. Kila mmoja wetu ndugu zangu, uwe na mali kiasi gani, uwe na umri kiasi gani, uwe na cheo kiasi gani, miongoni mwa masiku ndugu zangu Waislamu utakuja kuwa mayit. Allahu azza wa jalla anasema nini kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Innaka mayit, wewe ni mayit, na hawa waja wako pia watakuwa nini? Wote wataondoka ulimwenguni. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mmoja ndugu zangu ataonja maut. Wakati ni siku gani hii? Hatuna ilmu, ni ilmu ya Allahu azza wa jalla. Kwa hivyo Thauban anasema alimsikia Thauban Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mwenye kuondoka ulimwenguni, wa huwa bari'un min thalath, na ila hali yuko mbali na haya mambo matatu, yuko mbali na hizi sifa tatu, dakhala aljanna, ataingia peponi. Ndugu zangu Islam, utaondoka ulimwenguni ukiwa mbali na hizi sifa tatu, utakuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Opposite, kinyume, dhid. Unapoondoka ulimwenguni na ila hali una sifa miongoni mwa hizi sifa tatu, utakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Number one, al-kibr. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwanza ni kiburi, arrogant, pride, kujiona, Kujisikia. Na wengi wetu wana kibri kwa nini? Cheo, mali, kabila, ukoo, pengine ilmu. Kuna watu mpaka wana kibri na ilmu zao. Kuna watu wana kibri na makabila yao. Ndugu zangu Waislamu, wallahi alazim ni jambo khatiri, ni jambo hatari. Tutakuja kuangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ndugu yangu, tukijichunguza wengi wetu tuna sifa miongoni mwa hii sifa ya kibri. Baadhi yetu wanajiona, baadhi yetu wanaona wenzao si watu. Kuna baadhi ndugu zangu Waislamu katika karne tuko ndani yake, wamsalimia Muislamu mwenzako assalamu alaikum, anakuangalia juu mpaka chini, is he a Muslim? Hakujibu salamu. Na wengine pengine ameruzukiwa, anaona ukijibu salamu utamuomba, utamwambia matatizo. Kibri, wadharau. Wangapi wanatakabur kwa sababu ya makabila yao? Baadhi ya vijana wameshindwa kuoa, baadhi ya banatu wameshindwa kuolewa. Ukienda kuposa kijana, waambiwa kijana, mashallah, akhlaq, mwenendo wako mzuri, lakini bwana, kabila letu haliingiliani na makabila mengine. Vijana wamenyimwa kwa sababu ya makabila yao. Sisi damu yetu haziendi nje kwa sababu ya kibri. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo yapo, ni mambo yapo baina yetu shekhe. Mara nyingi mimi ninapotoa hotuba zangu ama kupata nafasi kama hizi, sibobokwi, siropokwi, tuko mitaani tunaona haya mambo ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kabila lako lao, kuna mtu anafaa awe na maringo na kabila, ni Abu Lahab. Abu Lahab alikuwa ni ami ya Mtume. Abu Lahab yuko mji mtukufu wa Makka. Abu Lahab ni Mwarabu original. Aina huwa, yuko wapi Abu Lahab shekh? Analaaniwa mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo kabila haina maana shekhe, sehemu utokayo haikusaidii lolote. Ah, mimi ni wa kaunti fulani. La, kaunti yako, nchi yako, kontinenti yako, kabila lako, ukoo wako, wallahi alazim haikusaidii na lolote. Ndio Allahu azza wa jalla akajaribu kukatakata haya mambo ya makabila na mambo ya takabur katika Suratul Hujurat, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nimewaumbeni nyinyi wanadamu kutoka kwa mwanaume na mwanamke. Aslani yetu ni Adam na Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na nikawajaalia nyinyi wanadamu mataifa na makabila. Watoka kaunti fulani, watoka continent fulani, watoka nchi fulani, wewe ni kabila fulani. Haya Allahu azza wa jalla anatuambia si malengo makuu, malengo ya makabila na sehemu tutokako, litaarafu, ni kujuana. Ukoo wangu, babu yangu yatoka Mtume alikuwa ni Banu Hashim, anaenda hivyo mpaka kwa Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Ismail alayhi salatu wassalam. Hizi lakini hazisaidii chochote ndugu zangu. Wallahi, upate mtu anajigamba na kabila yake, huwa jahil, yeye ni mtu ambaye kwamba ni mpumbao, hajielewi. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharri, miongoni mwa masiku Abu Dharri alimdharau Bilal, kwa sababu Bilal ni Mwafrika kutoka Afrika, rangi ni tofauti na ya Waarabu, akaja ni kama kumdharau. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, maswahaba za Mtume wanasema hatujawahi ona Mtume alibadilika kama siku ile. Mtume alikuwa mwekundu, Mtume alighadhabika, akamwita Abu Dharr. Abu Dharr ni sahaba radhiyallahu anhu, ana heshima zake kidogo, anasema ni kama ilikuwa utani, na akazungumzishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam likamkera. Abu Dharr aliinama chini akamwambia Bilal, nikanyage. Yani the whole story onyesha kuna baadhi ambao kwamba twajiona twabadilika kwa sababu ya matabaka, kwa sababu ya makabila. Na wengi wetu pia mali Isikubadilishe. Allah anatuambia innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali yenu na watoto ni fitna, ni mtihani. Nilipokuwa Park Road miaka kadhaa nyuma, hichi kisa mimi hupenda ni motivate watu. Kuna mzee tulikuwa tukiswali naye siku zote, mashallah, mzee hakosi swala. Sisi tuko wanafunzi wadogo hapa, tuko naye. Sikio nilikuwa sijaanza kazi. Mzee akapotea miezi 5 6. Mzee alipokuja tumuuliza, mzee, kwa nini umepotea? You know, sasa wengi hata baada hii akiruzukiwa hata lugha hubadilika. Sasa hata Kiswahili amesahau kabisa. You know, I'm a very busy man, a lot of meetings. Mzee tulikuwa nawe siku zote. Anasema nimepata kazi miezi 7 6 iliyopita. I'm just very busy person. Basi mzee, swala kuja hata zile za kawaida ukiwa nyumbani. You know, I have an expensive shoes from Hong Kong. Na unajua misikitini viatu za ibiwa ibiwa. Wasikia hivi akiwa fukara alikuwa kumbuki Sheikh. Na anasema Said Mira gari yake ni karibu 50,000. Msikitini kuna waizi. Alipokuwa fukara ajikumbuki. Ndugu zangu Waislamu, Allah amempatia cheo, Allah amemtunuku mali, sasa ndio ameanza takabur. Msikitini maskini wamejaa, watakuja kuomba. Gari langu la ghali, viatu vyangu ni vya ghali, kuna waizi wa viatu msikitini, choo za msikiti si safi. Wangapi ndugu zangu wana mambo kama haya baada ya kuruzukiwa? Mali isikubadilishe ndugu yangu, cheo kisikubadilishe. Wangapi katika waheshimiwa wetu walipokuwa hawana lolote, tuko nao misikitini shekhe, kila mmoja na simu yake kumpigia vipi hali. Ghafla bin vu amepata wa shekhe, wanaswaligi Jumaa peke yake, safu ya nyuma, salamu ya pili mguko kwa gate shekhe, hana time, watu watamsumbua, wengine hata wanabadilisha line. Cheo kimembadilisha, amekuwa na takabur, anawadharau wale wengi walomfanya afike pale yupo, kwa sababu lao si Allahu azza wa jalla. Kisha wale ambao kwamba walikupigia wakakusukuma ukafika, haungefika. Wangapi wana takabur, wakialikwa invitation za kheri hawapo. Mambo ya kipuzi ndio utaona wakidansi mbele ya umma. Ikhwata fillah, tumwogopeni Allahu azza wa jalla. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba yazungumzia kibri kiupana, Mtume anasema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, haingii peponi. Ndugu zangu, maneno mazito haya. La yadkhulu, haingii milele. Man kana fi qalbihi, ambaye kwamba katika moyo wake mithqala dharra, kwa lugha ya Kiarabu, man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Dharra ni kitu kidogo, hauwezi ona hata na macho yako, small like an atom. Mtume anasema mtu anapoondoka ulimwenguni na ana sifa ya kibri hata kiduchu, haingii peponi. Ndugu zangu Waislamu, wallahi ni mambo mazito. Wacha ile ya hadharani kubwa, hata una kidogo kibri, pepo ya Allahu azza wa jalla hauingii. Ndiyo mtu mmoja faqala rajul, mtu akamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allahu azza wa jalla, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbahu hasana wa na'lahu hasana. Ya Rasulullah, itakuwaje mtu pengine ana nguo zake nzuri, ana viatu vyake vizuri? Huyu swahaba alielewa maana ya kibri, pengine ni mtu kuwa smart, mtu kuwa pengine na gari lizuri, mtu kuishi maisha mazuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mazito akasema, qal, Mtume akasema inna Allaha jamil yuhibbul jamal, Allahu azza wa jalla ni mzuri, wapenda vizuri. Kwa hivyo kibri si mtu kuvaa nguo nzuri, kibri si mtu kuwa na simu nzuri, kibri si wewe kuvaa viatu vizuri. Allahu azza wa jalla amekuruzuku ndugu zangu Waislamu, ishi maisha mazuri, bora usifanye israfu, usiwe na takabur. Lakini shekhe, wewe una uwezo wa kupeleka gari kubwa Prado, waenda watembea na mkebe ukitoa moshi kama stove barabarani. Shekhe, zuhudi la shekhe, Uislamu si hivyo shekhe.
Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah amekuruzuku watoto wako waweze wasomesha vizuri, Sheikh, wasomeshe, usiwapeleke skuli hazina hata choo. Wewe Allah anakuruzuku waweza vaa nguo nzuri, suti nzuri, kwa nini uvae matambara shekhe? Ndio Mtume akasema inna Allaha jamil, Allah ni mzuri na anapenda vizuri. Kwa hivyo mtu kuwa smart, mtu kuwa beautiful, kuvaa vizuri, kuishi maisha mazuri si kibri. Allah anapenda hizo vizuri, hata kama hauna mpya, hauna ya ghali, piga pasi, be smart Sheikh. Kuna baadhi yetu wana itikadi mbovu kwamba Uislamu ni mtu mchafu mchafu Sheikh, na wengine wana itikadi mbovu, ana mali lakini ni mtu wa kuombaomba, lakini wajua ukijiacha mchafu mchafu, nguo imeraruka, ndio watu watakupe, wajidhalilisha. Shekhe, Allah amekuruzuku, usifanye israfu. Ndugu zangu Waislamu, tusifanye israfu. Unaponunua simu ya 200,000, 300,000, angalia kuna baadhi ya watu wanakufa na njaa, hawana maji ya kuonja. Fikiria, fanya wastani, kitu kiasi, si mkebe ule lazima uinue simu upate network. Pia isiwe too much excess, Sheikh. Innahu la yuhibbu almusrifin, Allahu azza wa jalla hapendi wanaofanya israf. Ndio Mtume akatupatia definition ya kibri. Alkibri batarul haq, ni mtu kukataa haki. Ndugu zangu Islam, wajua kuswali ni haki, lazima uswali, na wengi wetu hatuswali. Ramadhani yaje wafaa ufunge, wengine hawana hata matatizo ya ugonjwa, ndio naanza ulcers zimepanda, msipokula balaa. Wengi wana pretend Sheikh, hawafungi. Wengi katika sisi wana uwezo wa kutoa zaka hawatoi. Hii ndio kibri. Na wengi wetu wana kibri, hata baadhi ya mambo ukimwambia na kuambia enda peponi. Kuna mtu alikuwa akimkumbusha mwenzake kila wakati, Sheikh, wakati wa swala twende msikitini tuswali. Hakuchoka yule jamaa, alimwambia siku ya mwisho, Sheikh, wewe bwana ushazidi, kama hii pepo ni yako, ingie jifungie na ufunguo niache nje. Kibri Sheikh, kibri. Na jambo mimi nikipata platform mara nyingi nazungumziaga, kuna kibri baadhi ya vijana wetu wanayo. Vijana wetu wengi wananyoa vibaya shekhe, wengi wanapiga machinja, na hii Mtume amekataza. Lakini kibri shekhe, akiona ustadhi aone shekhe ndio avaa kofia. Shekhe si Mwenyezi Mungu. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani kaza, Mtume amekataza kaza. Wa maana alkaza, maana ya kaza ni kunyoa nywele zingine na zingine kuziacha kubwa. Hii ndio fashion ya vijana siku hizi, amepiga huku juu, nywele zimeachwa zimepigwa shock shekh, imesimama utafikiri ni kanga. Ni baadhi ya fashion ya vijana siku hizi. Angalia harusi zetu shekhe, vijana vile wamenyoa vibaya, na wengi ni vijana wetu na wanajua ni makosa. Vijana wetu wanajitandaza na wasichana mitandaoni, vijana wasichana wanajieka tuputupu, wakinengua viuno, wakiambiwa wanasema msijifanye watu wa peponi. Hii ni kibri shekhe. Wallahi, it's very nice for you. Mtu akikulingania mwambie jazakallahu khair, I will try my best shekhe, lakini usiwe na takabur, usiongee vibaya shekhe. Hii kibri ndio ilimtoa Ibilisi peponi. Ibilisi ya kutolewa ni swala wala zaka. Alimwambia Allahu azza wa jalla nini? Wa idh qala rabbuka lilmalaikatu inni wa idh qala rabbuka lilmalaikatu inni khaliqun fil ard. What aya inasema vipi? Wa idh qala rabbuka isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Malaika wote walisujudu, aba Ibilisi akakataa shekhe, wastakbara, na akawa na kibri. Allah, wewe umeniumba mimi na moto, huyu na matope, nimsujudie? Kaif, haiwezi. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Ibilisi maluun kutolewa peponi. Wangapi shekhe tuna takabur, tunajua haki ni haki na hatuifuati. Alafu ya mwisho katika hii definition ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ghamtu nas, na kuwadharau watu. Wengi tuwadharau watu shekhe, ambao kwamba tumeizungumzia kiupana. Ndugu zangu, wakati si hauko nasi, najaribu kidogo tu kufupisha ndio tupate hizi points zote. Ndugu zangu Islam, tujaribuni tujieke mbali na takabur. Tumeona maana ya kibri, tuacheni kudharauliana baina yetu.
Kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya misikiti shekhe, hata imamu hawezi chukuliwa imamu kabila fulani. Kweli tumekosa imamu mpaka tukaleta kabila fulani hapa? Tumekosa chairman tukaleta kabila fulani? Tumekosa kiongozi tukaweka kabila fulani? Maadamu tuko katika hii system ya umma shekhe, wallahi tutakuwa tumepotea. Wala tusiangalie rangi. Rangi yako, kabila yako haikufai. Allah anamalizia katika ile aya tulikuwa tukizungumza, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora mbele ya Allahu azza wa jalla ni yule mchaji, the God fearing person. Wewe ikiwa takwa yako iko juu, wewe ndio bora mbele ya Allahu azza wa jalla, kutoka kabila yoyote, rangi yoyote, maumbile ulioumbwa nayo. Kwa hivyo ndugu zangu, tujaribuni, ni nasaha na jusia ya kwanza, tuangalie Ramadhani yaja, ambao miongoni baadhi yetu wana kibri. Wewe bosi kazini kwako una cheo, usiwadharau wenzako wa chini shekhe, usiwafanye wenzako ni watumwa. Kuna baadhi shekhe apewe cheo cha meneja tu, anaweza ambia watu walale chini, apite juu yao. Kibri la yajuzu, ikhwata fillah. Wallahi mwanadamu, nikimalizia hii ya kibri, lao tungejijua sisi ni nani, wallahi hauwezi mdharau mwenzako. Wacha binadamu, hata mnyama mdharau shekhe. Wewe maliza siku mbili haujaoga, binadamu watu wa uvundo. Enda choo shekhe, angalau ungekuwa toa chocolate chooni, watu wangekuheshimu. Choo chetu ni hicho. Ukimaliza usiku mzima haujapiga mswaki, mdomo wanuka, bado haja wamdharau mwenzako. Uf, la shekhe, aslan our origin ni maji machafu baina ya mke na mume, mimi na wewe tukapatikana. Kisha leo unamuona binadamu mwenzako si chochote. Ndugu zangu Islam, wamdharau mwenzako. Angalau mwanadamu anafadharau mwenzake ni Nabii Allahi Adam na Hawa, Nabii Allahi Isa ambaye kwamba alizaliwa na mama pasipo na baba. Ama sisi wengine wote ulimwenguni Sheikh, asli sisi ni moja, kisha unadharau mwenzako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ya kwanza ni kibri, ya pili ni al-ghulul katika hii hadithi. Wama maana al-ghulul? Nini maana ya ghulul? Ghulul wanasema ni kuchukua mali ya umma ngawira pasipo na ruhusa ama rushwa. Lakini simple definition ya ghulul, aklu amwala nasi bil batil, kula mali ya umma kwa uovu, kwa ubaya. Umetunikwa, umepewa cheo, umepewa nafasi. Na ndugu zangu, tusisikiage nafasi tufikiri ni serikali peke yake Sheikh. Hata maofisini mwetu, organization zetu, umepewa nafasi katika familia, wewe ndio administrator wa family. Ukija uchukue mali kinyume, unaingia katika ghulul Sheikh. Wengine wanatoroka na mali ya urithi, ghulul, aklu amwala nas bil batil, wanakula mali ya wenyewe kwa batil. Wallahi ndugu zangu, siku ya Kiyama, la tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusalu an arba khisal. Moyo binadamu, he will not step forward or backward, hataenda mbele wala kurudi nyuma mpaka ulizwe maswali manne. Hatuyataji yote. Miongoni mwa haya maswali manne, wa an malihi, kila mmoja ataulizwa kuhusu mali yake Sheikh. Uwe milionea, uwe bilionea, uwe uko na 1000, uko na kitu cha thamani ya chini, kila mmoja ataulizwa. Na katika mali utaulizwa maswali mawili: min aina iktasabahu, the source of your wealth, asli ya mali yako ni wapi? Shekhe, wengi ambao kwamba wana own ma companies, biashara kubwa kubwa, nyingi ni riba shekhe, mikopo ya riba. Wengine wanatoroka toroka hivi wakijificha, wamerusha watu. Na leo hii katika nchi yetu mtu anakugonga kabisa na haogopi kabisa, amekurusha milioni kadhaa na anakuja na swali, anasujudu na wewe msikitini. Shekhe, wapi nilikupatia? Peleka kule utapeleka, uko na mawakili. Wallahi watu waogopi Allahu azza wa jalla. Shekhe, ndugu zangu, miongoni mwa sababu za zuia dua zetu kwenda ni mali ya haramu, mali watoto wetu tunawalea nayo.
Sisi tunatarajia tunapoondoka ulimwenguni watoto wetu watuombee dua. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu mtoto mat'amuhu haram, chakula chake ameleo nacho ni haram. Chakula cha msaada cha umma wewe unachukua unalisha familia yako. Malbasuhu haram, inawezekana kile chakula kiwe ni cha halali, mchele, nyama ya halali, lakini imepatikana kwa njia haram, itakuwa ni haram. Wa ghudhiya bil haram, na amelelewa na haram. Sheikh, kaifa yustajaba la mtu sampuli dua yake itakubaliwa vipi? Sisi tunatarajia tunapoondoka ulimwenguni watoto wanatuombea dua. Sheikh, mtoto umemlea na haramu, yuko kwa haramu, amekula mali ya umma, dua ikubaliwi Sheikh. That's why we are suffering a lot Sheikh, kwa sababu wengi wetu baadhi ambao kwamba wamepata nafasi, wallahi nowadays hata sikuchukua ile kidogo, they loot milioni 20 ya umma anakula milioni 18, milioni 2 ndio inafanya kazi tambarare Sheikh. Na wahusika wakuu ni Waislamu, wanazisikia hizi aya na hadithi, wanasikia haya ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituongoa. Kaifa Sheikh yustajabu? Ni hatari wallahi. Ndugu zangu, mimi mtu akija kuchukua nasaha kwangu, ana nafasi, iwe nafasi ya serikali, iwe ni nafasi wataka kusimama council ya MCA mpaka wapi mpaka juu, wallahi mimi kuambia jiangalie kwanza. Ndugu zangu, yale sisi tunayo ni mengi. Swala zetu zenyewe ni eti eti, funga zetu ni eti eti, uje ujitwike jukumu ya umma Shekhe, wallahi khatir. Ndio unaona Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, mtoto wa Umar bin Khattab, zama zile za fitna, yeye alienda Maka, kulikuwa na vurugu baina ya baadhi ya maswahaba zama za fitna. Abdullah bin Abbas watu walimfuata akamwambia, vipi wewe ni mtoto wa mtu mkuu, njoo usimamie. Alikataa. Na Umar bin Khattab alisema, mimi wache majukumu ya umma katika famili ya Khattab ni abebe, sitaki mwingine katika famili yangu abebe, kwa sababu ni mambo mazito. Shekhe, barabara umechukua wewe hujaitengeneza vizuri, kila kitu kikipita, hata mnyama kiumie, wewe ni masuuli siku ya Kiyama. Umechukua za hospitali, madawa hayajafika, utaulizwa. Na hapa dhulma ukifanya, iwe alo Muislamu asokuwa Muislamu, akiathirika utaansa mbele ya Allahu azza wa jalla. Hapa ulimwenguni una mawakili, hapa ulimwenguni you are connected, hapa ulimwenguni kuna wale ukijaribu nini wana stop that. Shekhe, siku ya Kiyama hamna, kila kitu kiko wazi mbele ya umma. Kwa hivyo mimi mtu, ndugu zangu, kama utawezana na haya majukumu ingia, lakini percentage kubwa, I think it's over 90%. Hata Waislamu wetu wakiingia katika system, badala wabadilike wenyewe wanabadilisha, wanaingia katika system. And some of the Muslims wanakuwa worse even than non-Muslims. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi watuambia, ataduruna manil muflis, je, mwamjua alofilisika? Hadithi ya sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba akamwambia, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, ya Rasulullah, ambaye kwamba alofilisika katika sisi wanadamu ni yule hana dirham, hana pesa, hana vyombo, hana assets. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba zake, almuflisu fi ummati, alofilisika katika umma wangu, man yati yauma alqiyama, ni yule atakuja siku ya Kiyama, bisalatihi, atakuja na swala yake. Na hii hadithi inaonyesha siku ya Kiyama ukija zile amali za kheri zitapimwa. Swala yako iko sawa, saumu iko sawa, qiraatul Quran, amali zako njema za kutosheleza wewe kuingia peponi. Lakini kuna shida, ndio hapa tuingie katika ghulul, kuja kuvunja haki za wenyewe. Lakini baada yao mazuri umefanya, na haya yachunguze na wetu viongozi wetu, walut waibe, Alafu kila Ramadhani yote uende umra, haji wameenda haji, kila baada ya miezi mitatu wako umra. Baada ya kulut na kufagia, umeiba milioni 20, umeiba milioni 100, bilioni 2 ni ya Allah, uenda kusafisha. La Sheikh, haiwezi, haiwezi shekhe. Wallahi tunaweza danganyana baina yetu, hatuwezi mdanganya Allah. Kwa hivyo watakuja siku ya Kiyama, swala zake, haji, umra ziko sawa, zinamtosheleza kuingia peponi. Lakini ulimwenguni kad shatama hadha, alimtukana huyu. Kutukanana sibabu almuslimu haifai. Siku ya Kiyama atamwambia Allah, Allah huyu alimtukana. Na baadhi ya wetu wanaibishana siku hizi mpaka katika mitandao. Wewe umepata habari hauna uhakika, weka wakadhafa hadha, akamzingizia huyu na zinaa. Ukiona mtu tu mzinifu huyu kweli, Sheikh, ni madhambi makubwa, hauna evidence, unaharibiana jina mitandaoni, imekuwa mambo ni rahisi. Waweza nipiga picha tu na uweke useme huyu Sheikh ni mwizi, pop, inaenda viral. Sheikh, siku ya Kiyama utaenda kujibu. Muislamu haufai kushare kitu. Allah anatuambia fatabayanu, bainisha ni ukweli. Alafu jambo ambalo kwamba halina maslaha, jambo la kuleta madhara, kwa nini ushare ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo wametukana huyu, wa akala mala hadha, na akala mali ya hawa. Wewe ni kiongozi, wewe ni imamu, umepewa sadaka za umma, wewe ni organization ya Kiislamu, mumepewa relief food, mwafahamu wapatie right people. Wengi wanapeleka kwa maduka yao, za serikali zatolewa, zabadilishwa, yatolewa logo ya Government of Kenya, zinawekwa na zinaingia sokoni. Sheikh, hii ni mali ya haram. Wale maskini siku ya Kiyama watasema Allah alikula pesa zetu, huyu alikula mali yetu, mali ya maskini, mali ya wajane, mali ya mayatima. Wanyama wanakufa kule na kiangazi, kuna pesa relief zinatoka, but they don't get. Siku ya Kiyama wanasimama mbele ya Allahu azza wa jalla. Alafu zaidi, wakatala hadha, umemuua, kuua an innocent person, siku ya Kiyama utajibu Sheikh, wallahi utajibu. Sasa baada ya haya yote, yuta hadha min hasanati, wale uliokuwa ukiwadhulumu ulimwenguni, wale uliwaibia mali yao, wale ulichukua pesa za barabara, wale ulichukua pesa za dawa, wale ulichukua pesa za kila kitu, zile thawabu za kukuingiza peponi zachukuliwa, wanapewa. Ndugu zangu Waislamu, wallahi we struggle a lot na hizi kuamka alfajiri ni dhiki, kisha siku ya Kiyama waje kupatia watu bwerere. Alafu la kusikitisha zaidi, wewe ni notorious kwa dhulma, thawabu zako zinapoisha, wale ulikuwa kuwadhulumu madhambi yao yachukuliwa, unawekewa. Thumma turiha fi nar, kisha unatupwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ndugu zangu, umesurvive ulimwenguni, umejituma, umefanya ibada zote, lakini zinakuja kuishia kwa sababu ya nini? Ya dhulma. Ikhwata fillah, ni mambo ambayo kwamba ni khatir. Wallahi, kula shilingi 100 ya halali yako. Tuacheni hizi. Wewe wajijua una tamaa, hauna uaminifu, keep off. Hata kani katika ile kiti ya family. Kwetu msikitini kuna siku tunafanya collection ya mgonjwa Sheikh. Watu wamemwamini Muislamu mmoja, wamemchagua, mpatieni huyu. Imefika kama 50 60,000, pop, jamaa aliyepa nazo. Amekuja baada ya miezi mitatu. Mtu mgonjwa anafaa pelekwe India. Ndugu yetu ndio anaenda anamfanyia dhuluma, na akija sijui zilienda wapi bwana. Watu tumuogopi Allahu azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, kula chako cha halali, wacha mambo ya mkato, wacha mambo ya mkato. Ikhwata fillah. Ya mwisho nikimalizia, wakati uniruhusu, ni adain, deni. Wengi wetu tuna madeni ambayo kwamba tutachukua, na haya ni maisha ya leo. Kuna wakati mambo upande na kushuka. Ndugu yangu, Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, ile aya today, anatuambia Allahu azza wa jalla, mnapochukua deni baina yenu fakutubu, muandikiane. Anything can happen, Sheikh. Ulimwengu wa leo si wa kitambo. Mwaswali na mtu Ijumaa alasiri mzima ana mako, hata ana homa, masikia alienda Sheikh. Na baadhi yetu tuna madeni. Muislamu hachukui unnecessary debt, Sheikh. Usichukue deni kiholela. Wacha nichukue deni nichukue iPhone, wacha nichukue deni ninunue gari. Is it a must, Sheikh?
Kuna deni za dharura, mgonjwa, mtoto amefukuziwa school fees, hizi ni za dharura. Na ukichukua deni, ndugu zangu Waislamu, lipa, julisha family, andika. Wallahi ndugu zangu, na hapa mbele ya hii mimbar kuna baadhi ya watu watajika, ukiwaona misikitini Sheikh, wana madeni za watu watoroka nazo. Anachukua jamii ya deni, akishachukua watu 10 amewagonga, anatoroka, anakuja hapa Rahman, anaenda kwingine Aksa, anaenda kwingine. Na hawa watu wa madeni ni uswali kama majambazi Sheikh. Bismillah, ukiangalia nani yuko karibu, chupo, baada ya swala watoroka mbio, ana block. Ndugu zangu, utakuja kuondoka deni ambalo kwamba ona ni lidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa swalii mtu ambaye kwamba ana deni. Mtume alikuwa akiwaambia wale jamaa, je, maiti wenyu ana deni? Wakisema na, Mtume alikuwa akikataa kuswalia. Uzito wa deni. Nafsi ya mja iko muallaka, imefunganishwa, haiendi mpaka deni litakapolipwa. Ndio unaona kabla maiti haijazikwa yaulizago ni nani ana deni, anayemdai ama ambaye kwamba iwadaiwa naye. Ndugu zangu Waislamu, waweza wengi utoroka kabisa, atamblock, atamzungusha, achukue, afanye fanye hivi. Ndugu zangu, chukua deni na kuwa na nia kulipa. Usikue deni la wenyewe ujifanye mjanja mjanja. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia kisa cha mwisho hichi, kuna sahaba alikuja kuswaliwa. Mtume akauliza na deni? Ikasemekana na deni. Mtume akasema nini? Sallu li sahibikum, swalieni maiti wenyu. Sahaba mmoja anaitwa Abu Qatada akasema, ya Rasulullah, mimi nachukua dhima, mimi nachukua dhamani ya hili deni la huyu. Aliposema walichukua, Mtume akakubali kumswalishia. Wakapatana na Mtume baada ya siku mbili, akamuuliza Abu Qatada, je, ushamlipia deni? Akasema la ya Rasulullah, shughuli za hapa bado. Mtume akamwambia bado yule maiti amali zake ziko zinaning'inia, bado haziendi. Baada ya siku tatu kukutana, Mtume akamwambia laan, sasa baada ya kulipa deni ndiyo amali zake zimeanza kuhesabiwa hasanati. Ndugu zangu Waislamu, tusichukue deni kiholela. Usichukue deni mambo ya kipuzipuzi shekhe. Na unapochukua deni andika. Wanaume wengi tuna siri mpaka tuna wake wa siri shekhe. Ukifa siku yake ndio watu, huyu ni mke wake, haijulikani deni ni nani. Hii ni hatari ndugu zangu, kuaga na mahali unaandika, Muhammad nilichukua 200,000 huyu, angalau kabla ya ule urathi wako kusambazwa walipwe wale madeni, kwa sababu deni ni hatari ndugu zangu. Wallahi narudia, deni ni hatari. Tuacheni huu ujanja wa kuchukua na kutoroka toroka ndugu zangu Islam. Kwa hivyo haya mambo matatu najihusia na wahusia ndugu zangu, we keep off, tujiepusheni na mambo matatu. Tuachani kibri, ghulul, mambo ya kula mali ya umma, na mambo ya masala ya deni. Deni halina haramu kuchukua. Chukua deni lakini kuwa na nia ya kulipa. Usichukue deni na haulipi. Usichukue unnecessary ambayo kwamba haina umuhimu kwako, kwa sababu lazima we survive. Biashara lazima uende na madeni, lazima uishi na madeni. Wengine hata unatoroka landlord usiku saa 6, una deni lake, watoroka na kitanda, unahepa usiku shekh. Hili deni utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Ikhwata fillah, barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyina wa azimina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallimu tasliman kathira. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallah, fa fi taqwa salahu ad-dunya wal akhirah, wa tazawwadu liyawm al-mi'ad yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma ani sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in alladhina qadaw bil haqqi wa kanu ya'dilun, khususan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum ajma'in. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan, Allahumma ansurhum nasran mu'azzaran mubina. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruni yadhkurukum washkuru li wa la takfurun.